Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusomewa mashitaka ya ugaidi. Kwa mujibu wa taarifa ya mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chadema John Mrema, mwanasiasa huyo amefikishwa mahakamani leo tarehe 26 Julai 2021. Taarifa hiyo imedaiwa kuwa Mbowe alifikishwa mahakamani hapo kimya kimya bila ya kuwa na uwakilishi wa wanasheria au familia yake. Tumepokea taarifa za hivi punde kuwa mwenyekiti amefikishwa katika mahakama ya Kisutu na anasomewa mashitaka ya ugaidi. Hii ni pamoja na ukweli kuwa familia na mawakili wake walijulishwa kuwa wanampeleka hospitali na hivyo alifikishwa mahakamani kimya kimya bila ya kuwa na uwakilishi wa wanasheria wala familia yake, amedai taarifa ya Mrema. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Chadema, Mbowe baada ya kusomewa mashitaka hayo alipelekwa mahabusu katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Mbowe alikamatwa na jeshi la polisi akiwa katika hoteli ya Kingdom jijini Mwanza usiku wa kuamkia tarehe 21 Julai 2021 akijiandaa kushiriki kongamano la kudai katiba mpya lililoandaliwa na Chadema. Baada ya kukamatwa jijini Mwanza, alisafirishwa na kukabidhiwa kwa jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano dhidi ya tuhuma za ugaidi zinazomkabili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.